To say hi for you hi again. Hope that you are doing good. Everything is fine. This wonderful evening, and we appreciate God in this, I mean, morning. I appreciate God in this morning because of His goodness, grace, and love that He given unto us, for giving us the free breath of life, peace, love, and caring for us. So there you are. Today we are going to talk about how to pray, and the prayer that can please God to open for you all the grace, to give you all the blessing, to break every chain, everything that maybe is maybe disturbing your heart, disturbing your mind. God can maybe interview in and help you so that you can come through well and receive everything that maybe can give your heart peace and happiness in whatever that you are doing. So that is what we are going to talk about. Our main reference comes in the book of Matthew chapter 6, starting verse 5. Matthew chapter 6 verse 5, verse 9 I mean, but we need to start in verse 5. Therefore, I pray for you that may God give you understanding and maybe upate kufahamu vizuri kila kitu ambacho tumeandaa katika meza ya Bwana, na ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakubariki. Hii ni meza ya Bwana kamili, wachana na zile meza za Bwana ambazo unasikia meza za Bwana na zimejaa ziko na kelele mingi. Hii ni meza ya Bwana kamili ambao ukikula katika mlo hii na kuambia hakika kweli kweli lazima ushibe na lazima utosheki, hautaenda kutembea hapa na pale kwa sababu haujashiba. Word say, as we start, let us believe and humble ourselves and pray. Father, thank you for everything that you made us go through in the life. And today you prepare for us, Father, this table so that we can come and listen and eat in your table. Help every listener that listening to us and help us, Father, to do your job according to the way that you plan, without hiding, without adding, without reducing. Kazi yako ifanyike vile unavyotaka. Mpatie amani msikilizaji, mpatie utukufu, baraka na ushindi, aweze kuelewa kila kitu ambacho tumeandaa katika mtandao hii, na jina lako litaweza kuinuliwa kulingana na jinsi ambavyo unavyotaka. In the mighty name of Lord Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Okay, somo letu linasema hivi katika Mathayo 6:5, hapo ndipo tunaanza 6:5. Nanyi mnaposali, nanyi msalipo, msiwe kama wanafiki, maana wao hupenda kusali wakiwa wamesimama katika masinagogi na kando ya barabara ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao, au wamekwisha kupata thawabu yao, their reward. So in English, and when you are praying, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogue and on the street corners to be seen by men. I tell you the truth, they have received their reward in full. They have received their reward in full. So when you are praying, be a person who understanding what are you praying and where are you praying. Don't pray for people to watch you, for people to listen to what you are praying. Baba, ninaomba, I'm praying. Father, I am praying for you to remember my marriage. I'm praying for you to fight those enemies, those people that they are fighting against me. Father, I'm praying. So you are praying the prayer that maybe God did not allow you to pray, ama Mungu hakukuambia uombe. Kwa sababu hata mimi nikikuuliza, Mungu je, amekuruhusu uombe maombi kama hayo? Na kuna mahali katika Biblia ambayo anatuambia kwamba tuombe maombi kama hayo. Mbona basi tunawacha maagizo ya Mungu, tunafuata men's teaching ama mafundisho ya kibinadamu kama jinsi ambavyo wanavyozileta, na tunawacha kile ambacho Mungu anatuambia. Sisi wenyewe mbona tusiwe na akili ya kufikiri, akili ya kuwaza, akili ya kujua? Hichi ni kitu ambacho Mungu anataka, hiki ni kitu ambacho Mungu hakitaki.
Haleluya! Itakuwa jambo nzuri sana na itakuwa jambo ambayo inapendeza mbele za Mungu tukifuata kufanya kila ambacho Mungu anachotuambia. So amesema tusisimame barabarani tutazamwe na watu ya kwamba oh, ule anaomba, watu wakutazame, watu wakuone ya kwamba unaomba. Pray secretly when you are walking, when you are maybe in your bed, when you are eating, you can eat and still you can be praying, because it's your heart is praying, not your mouth. There is a prayer that coming heartily, and that is the prayer of a secretly. Listen to verse 7, what word say, verse 6. Lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango na umuombe Baba yako aonaye sirini, atakupa thawabu yako. Nanyi mnaposali msiseme maneno kama wafanyavyo watu wasiomjua Mungu, kwa maana au udhani kwamba watasikiwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao. Kwa maana au udhani kana kwamba watasikiwa kwa maneno yao. Msiwe kama ao, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachohitaji kabla hamjamuomba. So hii maneno mingi, maombi mingi, umejua mbona Mungu amesema maneno mingi? Because you are going to explain a lot of things ambazo Mungu anashindwa anze na gani, ajibu gani, na pia zinaleta confusion. Mara sijui kumbuka mama yangu, mara kumbuka baba yangu, mara sijui kumbuka mtoto yangu, mara sijui kumbuka kijana yangu, mara sijui kuna mwenye deni, baba mguse anilipe, mara sijui. Do a lot of the prayer like that, they can't touch God. Those hizo ni maombi unaomba watu wakusikie, ama ni maombi ambazo unaomba utazamwe na watu, lakini hauwezi ukajibika. Mungu hawezi akakujibu. Glory be to God. So you need to understand these things so very well, great and wonderful, kulingana na jinsi ambavyo Mungu anavyokuambia. Listen to the word. Hebu sikiliza neno. So amesema msikuwe watu wa maneno mingi, msifanane na wao. Unajua kuna watu wanaomba maombi ambao hata unashindwa ni nini huyu mtu anaomba. Baba, wapige vita wale wanaonipiga vita, walaaniwe, watayarike, wataabike. Maombi zingine za vita, maombi zingine za upusi ambazo zinafanya mtu, na huyu mtu ameishi tu kwamba wapige vita, waangaishe, wapige vita, watayarishe, lakini wako tu pale pale, hakuna mabadiliko, wako tu pale pale, hakuna change. Even if you get them, you can hear that kunguni inawaua, mende zimewatembelea nini. And they are praying the prayer like that. Baba, waangamize, waangamie, watayarike wale wanaonifuatia, sijui maadui zangu, sijui wachawi walioniroga, sijui akina nani. Oh my friend, stop doing things like that. Msiwe kama watu wanafiki, mkiomba maneno mingi, mkiomba ili mtazamwe na watu ya kwamba mko na shida. Kuna maombi unaweza omba, Mungu anaweza tazama shida zako bila kumwambia, na bila kuambia mtu ama bila kumwambia. Hebu sikiliza mstari wa 8 inasema, msiwe kama ao, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachohitaji kabla hamjamuomba. Baba yenu aliye juu mbinguni anajua kila kitu mnachohitaji kabla hamjamuomba. So why you worried? Why are you going to explain a lot of things? Are you trying to make God like he's a liar? Are you trying to make God like he's a human being? No, God is not a human being. Mungu sio mwanadamu ajute. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu ako na the reality, ako na the truth. Na anaposema kitu amesema. Akiongea ameongea. Atatenda kwa muda na wakati wake. Atatenda kwa muhula wake. Hata kuacha uaibike, hata kuacha ufedhaike, lakini ataja atakujibu. So ameongea mahali hapo akasema anajua kile mnachohitaji. Sasa wewe unapoenda kuexplain a lot of things, sijui mara baba unaona ule mama ananifuatanga, ninaomba Bwana umfungie mlango ufanye nini? The prayer like that, hizo sio maombi ambazo zitamsii Mungu kukusaidia. Hizo ni kama unajilipishia kisasi. Word say that kisasi iko juu yangu. So wewe wacha kufanya kazi ya Mungu. Wacha ule mtu mwenye anakuroga, wacha ule mtu mwenye anakufuatia, wacha ule mtu anakuchukia, wacha ule mtu anakupiga vita, yeye aendelee na kazi yake.
Wewe especially ungepaswa kuendelea kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu huyu ameshindwa kufanya kazi ya Mungu, anafanya kazi yake kukuendea, kukufuatilia. Basi wanaokupiga vita wakupigi vita, manake alisema mahali fulani ya kwamba vita hizi sio zako, bali vita ni zangu. So wewe wachia Mungu akupiganie vita, wachia Mungu asimame pamoja nawe, wachia Mungu at least aweze kukuonyesha the way where you are supposed to start with. Listen to the word of God. So usifanye Mungu, usimdhihaki Mungu, usifanye Mungu kuwa mwongo ya kwamba anajua kile mnachohitaji kabla hamjamwambia. Sasa kabla hatujamwambia anajua, na wewe unaenda kumwambia tena. I'm trying to tell him that na kukumbusha ama. Okay, let us continue. He says in verse 9, basi hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. That is verse 9. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. So to glorify, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Litukuzwe wapi? Litukuzwe kwako? Litukuzwe mbinguni? Litukuzwe wapi? This prayer is so very wonderful prayer. When you pray this prayer, you can touch God's heart. God can come, God can lead you where there is your blessing without you to asking that God, bless me. God, tell me where my blessing is. God, tell person to come. God will lead you. God will give you, and day after day is going to give you, to show you the way. It's going to fight for you. It's going to bless you. It's going to tell you, here now it is enough. Toka hapa, enda hapa. Ndipo sasa upate kufaulu. Glory be to God. So it's something like that. Sasa tunaposonga mbele ni vyema sana uelewe. Amesema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. We need to understand anaposema jina lake litukuzwe. Let us go in the book of John chapter 17 in verse 6. John chapter 17 verse 6. No, don't make God, usifanye Mungu kuwa mtu mwongo bwana. Fanya Mungu kuwa mtu wa kusema kweli. John chapter 17 verse 6, the Bible says there, nimelidhihirisha jina lako kwa wale ulionipa kutoka ulimwengu. Nimelidhihirisha jina lako kwa wale ulionipa kutoka ulimwengu. So kuna wale watu ambao Mungu alimpa mwanawe Yesu Kristo wakuwe wake, na hawa watu waliamini jina lake. Ndio maana amesema nimelidhihirisha jina lako. So when we are praying there, jina lako litukuzwe. Jina la Mungu ni nani? The word of God. Neno la Mungu, hiyo ndio jina la Mungu. That why unaona watu wanajaribu kuinvestigate, oh, I am who I am. Yaani Mungu hata alipokuwa anaongea anasema I am who I am, majina yake haitambuliki. Mimi ndiye ambaye niko. Na ndiye ambaye niko, nini ambacho ndiye ambayo iko? Is the word. Ndiyo kitu ambacho ndiye na ambayo iko, itadumu, haitabadilika, yote itapita, lakini this one will remain. Itadumu siku zote. So hapa anasema nimelidhihirisha jina lako. Ni kama kudhihirisha, elewa Swahili, kudhihirisha, yani nimeileta jina lako, nimelidhihirisha jina lako kwa wale ulionipa. So nimewapatia wasi, nimewaambia neno, hivi ndivyo jinsi ambavyo ufalme wa Mungu inakaa, hivi ndivyo jinsi ambavyo inapaswa kukua. So anapoongea hapo na kusema nimelidhihirisha jina lako kwa wale ulionipa kutoka ulimwengu, walikuwa wako, nawe ukanipa mimi, nao wamelitii neno lako. Walikuwa wako, hao watu wa ulimwengu walikuwa wa Mungu, lakini hawakujua njia za Mungu, naye Mungu akawapa msaidizi ambao ni Yesu Kristo, nao wakampokea. Baada ya kumpokea wakafundishwa. Baada ya kufundishwa neno, nao wamekuwa wa hiyo sasa ufalme. Ndio maana neno inasema nawe ukanipa mimi, Nao walitii neno lako, au walitii neno lako. So hakuna kitu ingine unaposema jina la Mungu litukuzwe, yani neno la Mungu, kila ambacho Mungu alivyopanga. The word of God kutoka the book of Genesis, this 66 book is about the prophecy and fulfillment. So prophecy jinsi ambavyo ilivyoanza kutokea pale mwanzo mpaka tukuje kwa fulfillment, tupate imefulfiliwa aje. Mambo yale ambayo Yesu Mungu aliongea kupitia kwa kinywa cha manabii iliyokuwa imezungumzwa kuhusu Yesu, je, yote inakuja kutimia ama haitimii? So tunapo investigate tupate ya kwamba haya mambo ni kweli imekuja kukua fulfill, jina la Mungu, ilo neno linatukuzwa, linabaki imara kwa sababu ni kitu ambao limethibitishwa, ilinenwa na limethibitishwa kwamba ndivyo ilivyo. Glory be to God. So this prayer, if you pray this way, you are going to please God. God is going to fight for you. God is going to give you the great things that you never require, and God is going to protect you in everything that maybe is going to come, maybe to hurt you or maybe to come against you. And you better be just only be patient, wait God, and wait in any situation. Don't think that because yes, now I'm praying this prayer, nothing is happening. Hata hiyo ingine ukiomba bado inakuanga hakuna kitu ambao kinatendeka na au ukaribii Mungu, badala ukaribie Mungu, shida, magonjwa, mateso ndio unapata mingi. Lakini this one, if you pray this way, you please the name of the Lord. So we say jina lake litukuzwe. Tumepata jina lake ni neno. Ndio maana amesema nimelidhihirisha jina lako kwa wale ulionipa kutoka ulimwengu. Walikuwa wako nawe ukanipa mimi, nao wamelitii neno lako. So tunapoomba jina la Mungu litukuzwe, si ya kwamba tunaomba selfish prayer. Tunaomba mapenzi ya Mungu itimie, watu wajue Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka. Tuombe watu wamjue, jina lake litukuzwe. Kutoka China, watu ambao pengine wanaabudu vitu vyao, kwenda Indi Buddhist, kutoka sijui wapi, yani kila sekta. Kirudi Indies, Buddhist, Muslim, sijui tuko na madhehebu mingi. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, yeye pekee ndio Mungu wa ukweli. So neno lake litadumu siku zote. So tunaposema jina lake litukuzwe, is meaning that neno lake likidumu siku zote, yani watu wote wakimtambua kutoka China, kutoka Amerika, kutoka Kenya, kutoka kuenda India, kuenda Uganda, kuenda Kampala, South Sudan, Amerika, wapi, yani jina lake litukuzwe, watu wamtambue mpaka wabaki wametulia. You pray this prayer, you are going to please God. God is going to fight for you without you to tell him to God fight for me. Mungu nipiganie, Mungu ninaangamia. Hautapiga kelele. Ati mara huu tunaangamia, mara tunazama. Utakemea tu, itaondoka. Kama vile alivyowaambia, nyinyi wenye imani haba, mmeshindwa kukemea hii dhoruba. Atasema tu hiyo Mungu, hiyo mimi sitaki. Sio lazima ukemea ati sitaki, sitaki. Utai cancel tu ndani ya moyo wako, unasema sitaki hiyo, na inakuwa hutaki. Kile una accept Mungu ana accept, kile unakataa Mungu anakataa. Glory be to God. So let us continue ili tupate kuunderstand about jina lake litukuzwe, kwa sababu ndio kitu ambacho tunaongea kuhusu maombi. So hiyo ni point number 1. Lazima ujue kulitukuza jina la Mungu. Unapotukuza jina la Mungu, sio wewe peke yako, unaombea mpaka wale wasiomjua Mungu, wale ambao ni wa Mungu lakini wamepotezwa kwa kuambiwa panda mbegu, kwa kuambiwa sijui nyota yako imekamatwa, kwa kuambiwa sijui mara umefungwa, kwa kuambiwa maneno mingi, and they don't know what they need to do. So wanaamini kila kitu, wanaambiwa enda uuze hii, ukuje ulete, tukuombee ufanikiwe, sijui nini. Ina hali unaweza omba na Mungu anaweza kujibu. Unaweza omba na Mungu anaweza kukutendea. Hata ukienda kumtolea Mungu shukrani zako, hata sadaka zako unazitoa with understanding, sio kutoa tu ati yeye nimeambiwa nitoe ndio Mungu anibariki nifanye hii ndio ni.
Wachana na hiyo mambo ya kufanya hii, kufanya hii. God will fight for you if you pray the prayer like this one, because you are doing God will. You too. Let us investigate. If we go in the book of John, John chapter 17 verse 26, John 17:26, where the word says, 17:26, hapo neno inasema, nimefanya jina lako lijulikane kwao. Nimefanya jina lako lijulikane kwao. Remember this prayer when you are praying, jina lake litukuzwe. So tunaongea kuhusu jina. Hii jina la Mungu ni nani? Jina la Mungu ni nini? Mungu naitwa nani? So amesema Baba, no, nimefanya jina lako lijulikane kwao, nami nitaendelea kufanya lijulikane, ili kwamba upendo ule unaonipenda mimi uwe ndani yao, na mimi mwenyewe nipate kuwa ndani yao. So upendo ile unaonipenda uwe ndani yao, na mimi mwenyewe nipate kuwa ndani yao. Yesu alisema, ukikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yako. Utakaa ndani ya Kristo namna gani? Je, ni nyumba unakaa ndani ama utakaa namna gani? It's just only about the word. Ukikaa kwa neno lake, ukiamini neno lake bila kudanganywa, bila kuambiwa oh, mara funga, mara fanya hii, mara enda utoe hii, mara bila hii huwezi kubarikiwa. Unakaa kwa neno lake. So ukikaa kwa neno lake, mtu mwenye anakuja kukuletea mambo ya the old vitu zenye zilishapitwa na nyakati, namwambia my friend, nimekuonea 18. So you can't come and cheat on me. You can't come and confuse me. Listen to the word of God, jinsi ambavyo neno inavyosema. So hautapotezwa na mtu yeyote anayejitokeza kukuambia yeye ni kwani, kwa sababu pengine ako na pesa, kwa sababu pengine ako na Range Rover, kwa sababu pengine ako na magari kubwa, manyumba kubwa, au kwa sababu pengine amekuja kwako amevana na masuti na matai na nini au makolas, anakustua anasema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. If you know the word, the word will set you free. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. So nimefanya jina lako lijulikane kwao. Jina la Mungu ni neno la Mungu. Nimefanya neno lako lijulikane kwao. Wamejua neno lako, wamejua njia zako, wamejua ni nini ambacho wanapaswa kufanya. Tunaongea kuhusu jina la Mungu litukuzwe, kuhusu prayer. How can we pray? If you pray this prayer, yani watu wote wajue neno la Mungu, waelewe. Remember the word say, watu wangu wanaangamia kwa kutokujua kweli, kwa sababu hawajui neno. Wachana na kweli kwanza. Watu wangu wanaangamia kwa sababu hawajui neno. Wangelitafuta neno wangelipata, naye neno ingewaweka uhuru. Nothing is going to set you free except just only the word of God. Wangelijua neno langu wangelielewa, naye neno hilo lingewaweka uhuru. Wachana na watu wenye wanakudanganya, sijui kuja uombewe, wanakusukuma unaanguka, ati sijui uko na mapepo. Kuna watu wenye wanakufuatilia, ati puu, wanakupulisa unaanguka, ati sasa umereceive, umepokea ukombozi, na ukirudi kwako unakula sukuma. Ukirudi kwako wewe ndio uko na shida ya mwisho. Wewe ndio unasukumwa huko, unamwagiliwa mafuta, mara maji, mara umekombolewa, mara unafagiliwa. Unaona? So those things, they are making you to lose. They are not making you to come stronger, a person who can walk with God, but they are making you to go away from God. Ni kama umeabudu idol, umeenda kuabudu miungu mingine. Mungu mwingine usithink that ni umechora kitu umeweka hapo, ni kulisten kwa vitu ambazo Mungu akusema. Tusonge mbele ili tupate kuelewa vizuri. So when we are praying that jina la Mungu litukuzwe, ni vizuri sana jina la Mungu litukuzwe katika dunia yote, sio hapo kwako tu, sio kwa nyumba yako tu. Don't be selfish ya kwamba ni wewe unataka tu. Saidia hata yule mwingine asiyejua, pia yeye apate kujua jinsi ya kufanya God will, jinsi ya kutembea na Mungu, jinsi ya kumpendeza Mungu, jinsi ya kuaccept Mungu. Glory be to God.
Let us continue in the book of John, katika kitabu cha John chapter 1 verse 18. John chapter 1 verse 18, ili tupate kuelewa mahali hapo vizuri. John chapter 1 verse 18. And the word say, John chapter 1 verse 18, neno linasema mahali hapo hivi: hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote. So when you are praying, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, unamkaribisha Mungu na unafanya kile ambacho Mungu anataka. Na don't expect, kama vile ambavyo nilivyosema ya kwamba nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu afungue mlango, nitaingia, nitakula na kunywa pamoja naye. So Mungu anasimama mlangoni anabisha, na wewe siona Mungu kwa njia yoyote ile ambayo unafikiria, ama hakuna siku hata moja umeona mtu amebisha mlango yako, ukitoka akakwambia mimi ni Mungu nimekutembelea, au unapatanga ni mtu, au unapatanga ni jamaa fulani au rafiki yako. Lakini Mungu, hakuna mtu yoyote aliyemuona Mungu wakati wowote. Ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ambaye amemdhihirisha. Hakuna mtu yoyote. It's just only the Son ambao ako kifuani mwake, that word ambao amedhihirisha hilo neno ili ikuje iset watu free. Lakini a lot of people wanakatana na kweli, wanakuwa Pharisees, watu wa kubishana, watu wa kusema sijui, oh, tuko na baba wa kiroho, baba yetu wa kiroho alituambia hivi. Me, the first thing I hate, mtu wa kuniambia mambo sijui baba wa kiroho. Mimi sipendi kuitwa baba wa kiroho, sipendi, kwa sababu baba ni mmoja. The Bible says msimuite mtu yoyote hapa duniani baba, ila baba peke yake aliye juu mbinguni. So call your father who give birth to you father, call God father. Heshimu baba, heshimu wazazi, heshimu Mungu. Hivyo ndio kitu ambacho kimenenwa mahali hapo. Lakini tunakuja tuna twist hii neno with the men's teaching. When they are coming, they are saying there is a spiritual father. Kwa sababu mimi nimejaribu kukufundisha, nimekushikilia, nimekuelimisha, sasa nianze kujigamba mimi ni baba yako ya kiroho. I'm just a teacher of the word. Mimi ni mwalimu wa neno na sitaki kutoatoa kitu ama kuongeza ongeza kitu ili nijaribu kujibenefit mahali, ili nijaribu kuheshimiwa mahali. Na kama unafanya hivyo, basi muda ipo unaweza badilika na kurudi katika njia inayopendeza ili uweze kumtumikia Mungu katika njia iliyo safi, na Mwenyezi Mungu atakubariki. So neno inasema hivi, tukifika mstari wa 10, ufalme wako uje. Pray this prayer every time. Ufalme wako uje. When we pray, let your kingdom come. Baba, ufalme wako uje. This kingdom is going to change your life. It's not just only about changing your life. Ati naomba ufalme wako uje. Uje kwangu ufanye mambo. Uje kwangu nipate ndege, uje kwangu nipate my private jet, uje kwangu na ule already ako na private jet, yeye anataka ufalme wa Mungu ije kwake ifanye nini? Ule ako na manyumba na mashamba, yeye anataka ufalme wa Mungu ije kwake ifanye nini? Because tutasema kwamba ufalme wako uje, lakini je, ule already ako na mali, amepata kila kitu, ye sasa anaomba ufalme wa Mungu ukuje ufanye nini kwake? So those are not things that they are mattering before God. Kwamba umeomba Mungu ufalme wako uje unibadilishie, nibariki. Ukisha kubariki, ukishapata hizo vitu, sasa tena utaomba ufalme ukuje ufanye nini? So you need to investigate and to know what are you supposed to pray for. You are supposed to pray for the will of God to be done. So in this a prayer like this, when you are praying that Baba, ufalme wako uje, au kuji kwako tu, ufalme wake unapokuja, the kingdom of the world has been changed to come the kingdom of our Father God. Ufalme wa dunia, dunia yote imegeuka, imekuwa dunia Ufalme wa Mungu. Yaani watu wote wanamtukuza Mungu, watu wote wanamsikiliza Mungu. So when we are praying that ufalme wako uje, hiyo ufalme inakuja kuleta mabadiliko. Hiyo ufalme inakuja kusaidia kila mtu aweze kuunderstand na kujua Mungu kwa njia inayopendeza na kumtii Mungu. You are not just only praying for yourself, you are praying that let your kingdom come. Ufalme wako uje. Inapokuja ikuji kwako tu, inakuja Amerika, inakuja Kenya, inaenda Dubai, inaenda kila mahali. Kwa sababu ufalme hiyo imekuja, watu wote watamtambua Mungu, na hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka. Remember the word say in the book of Ezekiel chapter 18 verse 3, ya kwamba sikufurahishwa na kifo ya mwenye dhambi, lakini nafurahi mtu mwenye dhambi anapoacha dhambi zake, agairi moyo wake atende mema ili apate kuokolewa. So wale ambao wanakufa katika hali ya dhambi, na dhambi kubwa ambayo Mungu apendezwi nayo ni mtu ambao anaenda against his word, mtu asiyekubali neno la Mungu. Mara nyingi watu wanasema dhambi sijui mara ni kufanya uzinzi, mara sijui ukifanya usharati, kuvuta bangi, kunywa pombe. Okay, those are moral teaching. Lakini dhambi kubwa ambacho Mungu anasema hata hakuna kusamea ni mtu anayekufuru roho wa Mungu. Blaspheming the Holy Spirit. Who is the Holy Spirit? The Holy Spirit is the word. If you didn't agree, accept the word of God, you are sinning before God. And you can't be clean. So neno ndio itaenda kukuosha na ndio itakusafisha uweze kukua msafi na ukubalike mbele za Mungu. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. We are praying the will of God to be done in earth as is happening in the heaven. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. I think that is what the word is saying. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Vile tu ilivyo kule mbinguni. So mapenzi yake, as long as ushaomba ufalme wake uje, so mapenzi yako yafanyike duniani. Mapenzi ya Mungu ni nini? Kwamba kila mtu amjue. Mapenzi ya Mungu ni nini? Because tumeomba mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. So as long as you are praying that the will of God to be done, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Oh my friend, sio mapenzi yako yafanyike duniani vile Mungu anataka. Kama anataka watu wamjue, kama anataka watu wamtumikie, kama anataka watu wageuke, wasikilize kile, wafuate neno lake, waache kufuata kufungwa, waache kufuata umerogwa, waache kufuata nyota yako, waache kufuata sijui mara kuna mtu amekufunga. Wafuate neno. Is it this the will of God? The will of God, mapenzi ya Mungu ni watu wajue neno lake. When you pray that mapenzi yako yafanyike, watu wajue neno lako. Mapenzi yako ni gani? Watu wakujue, watu wakufahamu. So, do you think that if you pray prayer like that, God can forsake you? Do you think God can forget you? Do you think that God, Mungu hatafanya? That is, I'm asking you if you are thinking. Because some people are thinking that this is just only a little prayer. They need to remind God when the word say, anajua kile mnachohitaji kabla mjaomba. So they are leaving this prayer away. They are going to tell God, Baba, nimetoka, ninaenda kasi, naomba unikumbuke, unitendee mema, unibariki na bariki siku ya leo. Na kama already ilikuwa imelaaniwa, you can't change. Wewe huwezi bariki. Anayebariki ni Mungu tu. I'm telling you the truth. Anayebariki ni Mungu tu. Wewe toka, ambia Mungu, maisha yangu iko mikononi mwako. Hata ukitembea, just continue praying this prayer. Ukitoka nyumbani kwako, ukiamuka, this is the prayer that you can pray. God, let your will be done. If you pray this prayer na kila mtu akuja ajue Mungu, unafikiria Mungu atafurahia na wewe namna gani?
Unafikiri kana kwamba Mungu hatakubariki? Unafikiri kana kwamba Mungu hatatenda mapenzi yake yale ambayo anataka kwa watu wote? Iwe Hindis, iwe Buddhist, iwe Muslim, iwe wanajiita namna gani? Bobos, sijui akina wote wapate kumjua Mungu. Kila mtu mpaka dunia yote ipate kujua Mungu. Mapenzi yangu ni ya kwamba watu wote waweze kumjua Mungu, watu wote waweze kumwelewa. Hiyo ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anataka. Na tukifanya hivyo, if you pray the prayer like that, you are going to please God. God is going to fight for you without you to tell him, Father, fight for me. God is going to protect you without you to tell him, Father, protect me. You are going just only to listen. That is what he sing and say, Tiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga. Tiyo talinga linga, Ruth tiyo talinga. Yani anafanya kazi nami nimekimya, anafanya kazi nami nimekimya tu. Kuna kazi anafanya in the control room yake, kuna kazi anafanya ambayo mimi siwezi nikafanya, nami nimekimya, nimenyamaza tu. Amefanya kazi, anafanya kazi, lakini mimi kazi yangu ni kunyama, ni kukimya. Hallelujah. Yes, so that is how we can pray. If we pray that let your will be done, mapenzi yako yafanyike hapa duniani, as long as you pray, your will be done. Your will, let everyone, your will be done. Kama mapenzi yako ni ule ndugu asiangamie bila kukujua, kabla hajakujua, I mean, let him be saved. Wacha aokolewe, wacha akujue. Let your will be done. Kama mapenzi yako ni ya kwamba nikujue, let your will be done. Kama mapenzi yako ni ya kwamba yule aliyekuwa amepotea arejeshwe katika line, arudi kwako, let your will be done. Simple. After that, leave it to God. Ako kwa kazi, hata kusahau. Hayo unayopitia ni mapito, na kila kitu kilicho na mwanzo kiko na mwisho, na kuambia kila siku. Tunapo conclude in verse 11, word saying ya kwamba utupatie riziki yetu ya kila siku. Utupatie riziki yetu ya kila siku. So riziki ya kila siku, let us check just only that. We'll continue with verse 13, 12, 13, and finish for another video. So let us listen for this as we conclude. Matthew chapter 30, Proverbs chapter 30, verse 8. Proverbs chapter 30, verse 8. Let us understand Proverbs chapter 30, verse 8. We know what is there. I like to walk in God's word, not coming and speak a lot of things. Vitu ambazo kulingana na vile ambavyo nime si translate interpreter, ni Mungu akaniambia nikaifunua hivi. Let us walk in the word bwana. Now wakati wa kudanganywa danganywa, tembea pale ati sijui Mungu akaniambia, Roho akanifunulia. Let us walk in the word. Proverbs chapter 30 verse 8, maandiko inaongea mahali hapo na inasema hivi. Proverbs chapter 30 verse 8, what says there? That utenge mbali nami udanganyifu na uongo. Glory be to God. We are talking about now the daily bread. Verse 11. Give us today our daily bread. Give us today our daily bread. So if you come in the Proverbs chapter 30 verse 8, say, utenge mbali nami, utenge mbali nami udanganyifu na uongo. So the daily bread that we are supposed to receive is the truth. Word of truth. Ile ya uongo ya kudanganywa, panda mbegu, toa hii, umefungwa, nyota yako imeka, tenga mbali nami. Wacha hata sikio langu lisikaribie hapo kusikiliza ni nini hizo huyo mtu, wacha nitenge mbali.
Kwa sababu hizo ni uongo, hizo ni udanganyifu. Na ndio maana amesema utenge mbali nami udanganyifu na uongo. Mtu mwenye anadanganya, mtu aliye na uongo, jitenge mbali naye kabisa. Nawe jitenge mbali na mtu kama huyu. This is about now the daily bread. Usinipe umaskini wala utajiri, bali unipe chakula cha kunitosha kila siku. Nisijue zaidi, yaani ile kujua zaidi hapana, lakini we nipatie chakula kinachonitosha, nipe chakula cha kunitosha kila siku. Hiyo imenitosha kutembea leo, nitashika maagizo yako Mungu. Vile umeniambia ndivyo nitakavyoenda. Kesho tukipatana katika mtandao, katika mafundisho kanisani, basi tunasonga mbele. Jana tulipata hii, leo tumepata hii, the daily bread. Utupe riziki yetu ya siku ya leo. So amesema mahali hapo ya kwamba usinipe umaskini wala utajiri. Umaskini ambao huyu mtu anaongea mahali hapa, remember the word say in the book of Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho, maskini wa roho, the spiritual poor. Maskini wa roho ni mtu anakaa namna gani? Mtu anahitaji kujua the reality. Mtu anahitaji kujua neno la Mungu inamaanisha nini, na sio kushinda ukifungua fungua Biblia kila siku. Soma neno, elewa what about prophecy and fulfillment. When Jesus come and say, I'm Alpha and Omega, prophecy and fulfillment. So you must know this prophecy and fulfillment ambao Alpha and Omega inamaanisha nini. Hizi vitu zote ambazo zilinenwa mahali hapa zilikuwa zinazungumziwa nani, habari za nani? Israel wa kwanza walisaliti, walikataa Mungu, kusikiliza Mungu, Mungu akawaacha, na Mungu sasa anaumba jambo jipya. You must understand. Glory be to God. So that is something so very important. Maandiko ikisema heri walio maskini wa roho. So ndio maana mahali hapa imesema usinipe umaskini wala utajiri. So umaskini wa roho, niko na umaskini. Toa hiyo umaskini wa roho, kuwa mtu mwenye anajua, kwa sababu ukiwa na umaskini haujui, utadanganywa, utapotea, utaangamia. Mungu hatakupenda. Ukishaenda kudanganywa, wacha nikuambie the reality, Mungu hawezi kuwa sehemu yako wala kutembea pamoja nawe. Shida zitaendeleanga kukuandama as long as umeenda kulisten for false teaching, false pastor, watu ambao hawajaambatana na Mungu kwa njia inayofaa. Hakuna siku hata moja Mungu atatembea na wewe. That's the truth. Lakini if you have been rich, umekuwa tajiri, ambao ukiwasikia, ukiwaona kwa TV unasema, ah, that person is lying. You are not even interesting to listen to what he's saying. You are not going to follow it. You are blessed. So uko na utajiri ndani yako, umeshajua that person is lying. Lakini mtu asiyejua, yeye hata akiambiwa, ndugu, naona umekaa hapo kwa sababu umefungwa, nimeona mti ingine inakaa kwenyu, imekaa nyumba yenu iko karibu na mti, sijui nini nini, mambo zingine mingi, na even that person sometimes is doing guessworking. Sijui kuna mti iko karibu na nyumba yenu, hapo hapo kando sijui kuna nini, and then naona sijui. Okay, Mungu anaweza kuonyesha, lakini those are not the things that God wants people to know. Au atakuchanganya na kukuambia hapo ndio kuliwekwa uchawi na nini na nini zenye zinakufuata. Kuja tukuombee. Ukishafika unaambiwa enda uchukue TV yako 43 inches, 50 inches, 60 inches, enda uuze, toa sacrifice, enda ufanye nini. Unaanza kukua tempter, unaanza kuwa umebondwa bondwa akili. Mawazo yako inaanza kuchanganyikiwa, nitende gani, niwache gani. Lakini kwa sababu unataka mafanikio, you can do it. Unaenda kufanya. Ukishafanya unabaki dhatukutu pale pale. Ukirudi wanakuambia imani ndio ilikuwa chini.
Sasa tunataka uinue imani. You can do like that again na utaona Mungu. Ukishakuwa tajiri, hizo sio vitu unasikiliza. Unasikiliza anachokisema Mungu. Ukisikiliza kile ambacho Mungu anasema, you will be free and receive the blessing according to the way that God is promising. Bwana akubariki na kutende mema na amani yake iweze kuwa pamoja nawe. Sina mengi ya kuongezea zaidi ya hapo. Nashukuru Mungu kwako. Continue listening to our channel. Kama huja subscribe, please subscribe ili uweze kupata video zetu kila mara tunaposileta katika mtandao, itakuwa jambo mzuri. Subscribe, like, share these messages that we are bringing for people, and we believe that you are going to be so very blessed in every message that we are going to bring, and you are going to receive the blessing for God, and your name is going to be written in the book of life according to the way that God wants you to be. You are going to be like that, kulingana na jinsi ambavyo atakavyokuumba upya ama kukuzaa upya katika neno lake. Oh, sina mengi ya kuongezea zaidi ya hapo. Neema ya Mungu ikusaidie kuunderstand kila kitu na baraka za Bwana siwe pamoja nawe. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya ambao ametuandalia leo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Utukufu wako na fadhili zako na siweze kutupatia Bwana kila ambacho umetuletea siku ya leo iweze kudumu ndani yetu. Baraka zako zitufikie, nuru yako ituangazie, ili tuweze kujua ukweli na kukaa ndani ya ukweli, tutembee katika uhuru. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini ya kwamba utatenda. Those who are hopeless, those who are sick, those who are helpless, na muombee huyo msikilizaji asikuwe desperate kwa sababu ya some couple of past situation that is going through. Ushindi wako na nuru yako imwangazie, baraka zako zimfikie. I do pray, asking, trusting that you will do and believe. Amen. Amen. Bwana akubariki na kutende mema. Wish you all the best. Shalom and shalom. Bye bye. See you.